Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
achilia moyo wako, abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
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 tukuza Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
tukuza Bwana, ninakuomba, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
inua Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, ninakuomba,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
inua Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Baba yangu, ni wakati wa kuabudu Bwana. Achilia moyo wako ukaweze kuongea na Bwana, maana ni siku ya maombi. Tunaamini kwamba Mungu mwanzilishi anaenda kutenda jambo katika maisha mwako unapomwabudu katika njia ya kweli na haki. Jinyenyekeze mbele za uso wake na ukaweza kumwachia akaweza kutawala moyo wako. Yeye ananena na roho yako, ananena na moyo wako. Kabla ya neno akaweza kuongea nawe, neno linapofika basi likaweza kupata makao. Achilia moyo wako ukaweza kumwabudu Bwana. Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
abudu Bwana, Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu,
Uzima unatoka kwa Bwana.
moyo wangu.
Abudu Bwana, ninakuita, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Tumika kwa Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Nyenyekea kwa Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Nyenyekea kwa Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana,
Ni siku ya kumwabudu Bwana, kuwa huru kumwabudu.
moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, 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 moyo wangu.
Yes. Wewe ndiye Bwana wetu. Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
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 Abudu Bwana, moyo wangu ukaweze kuabudu Bwana.
Wastahili.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
Ana neema kubwa Mungu mwanzilishi. Abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu.
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Neema yake Mungu wa mwanzilishi iko tayari kufanya kazi pamoja nasi ndani ya mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Shukurani kubwa
It's great gratitude
kwa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba,
to God of the Founder Mother in his servant, Ishmael Mwadzombo Rimba,
ambaye Mungu amekwisha kuweka neno lake
that God has already set his word in him to be able to minister to us.
aweze kunena nasi. Leo ni siku ya maombi, lakini kabla ya maombi
This is a day of intercession, but before the prayers,
tunaongozwa kwanza, tunafundishwa, tunaonywa na kupewa yapasayo,
we are guided first, we are taught, we are warned, and being given what we ought, then later on,
kisha baadaye maombi yaje baadaye.
the prayers will come later.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye anajua Mungu anataka tusikie nini, Mungu anataka atuambie nini.
He's the one who knows what God wants us to hear, what God wants us to tell us.
Yeye amekwisha kuweka hilo neno hapo ndani yake.
He has already heard the word in him.
Sisi ni tusikilize, tusikie, tupokee yale yote ambayo Mungu ataweza kunena na yeye, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Ours is to listen and listening and receive all that God will talk through him, because that is the will of God.
Ukifika wakati wa maombi, yeye ndiye atatuongoza hivyo hivyo.
At a time of prayers, He is the one who will guide us the same way.
Twendeni tuombee neno hili, twendeni tuombee neno hili.
Let's go and pray for this matter. Let's go and hit on this same matter.
Saa hiyo hiyo tunaenda kwa neno hilo hilo.
The same minute, we go and aim the same matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ndivyo inavyopendeza Mungu.
Because that's how it pleases God.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, hatuna sababu ya kumchelewesha mtumishi wa Mungu.
So this is a day of intercession. We don't need to delay him. The servant of God, he's very ready.
Yeye yuko tayari na sisi tuko tayari kule kusikiliza.
And we are also ready to listen.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, uje unene na sisi.
So welcome the servant of God. Come and talk to us.
Haya ni masaa yako, karibu sana, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
These are your hours. Welcome so much. And tell us what God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu tena.
We thank our God again.
Mungu wa mwanzilishi ametulinda tangu jana mpaka ametupa tena jioni ya leo.
God of the founder has secured us right from yesterday to this evening.
Hatuchoki
We don't get tired
maana hatujafika bado.
because we haven't attained yet.
Afikaye ndiye hupumzika.
One who attains the one who rests.
Lakini mwenye hajafika
But one who has not attained,
hata ukamwambia karibu, anakwambia asante,
even if you welcome him, says thank you,
maana anakokuona ni kule aendako.
because he's seeing his destiny.
Nasi hatujafika,
We've also not attained.
ndio maana tuko mbioni
That's why in the race
tufike tunakoenda,
to attain our destiny,
tufike salama.
to reach there safely.
Tunaenda wapi?
Where are we heading to?
Katika ufalme wa Baba Mungu.
To the kingdom of the Father God.
Na njia iliwekwa hapa, inasema njia hiyo haipiti kila mtu,
And the way was set here. It says that way, nobody go through it.
ni wale wanaoonekana kama hawana maana,
It's upon those who sound to be nothing, those who sound to be foolish.
wanaoonekana wajinga, ndio wanapita katika njia hiyo.
Those are the ones going by that way.
Inasema chuo wajapoonekana kuwa wajinga,
The Bible says, though they look foolish,
lakini wanaopita katika njia hiyo
but those going by that way
wataokoka.
shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema iko njia inaitwa njia ya utakatifu,
He says there's a way. It's called a way of holiness,
njia ya utakaso.
a way of sanctification.
Wapitao katika njia hiyo, wajapokuwa wajinga,
Those going by that way, though they look foolish, they'll never perish.
hawatapotea. Tusomee Isaya 35:8.
Read for us Isaiah 35:8.
Inaonekana kama huna maana,
It sounds you are nothing,
kama ambaye hutaki maendeleo,
as if you don't need any progress,
maana wajiepusha na njia za mkato,
because you are separating yourself from the ways to compose.
kujiendeleza ni kama unaechelewa,
Maybe you are led to progress,
lakini unamngojea Bwana
but you are waiting for the Lord
akupe iliyo haki yako.
to give you what's right for you to have.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala kinyonge, ziko njia za haraka za kuwa ule vizuri tayari,
You are eating very feeble. There are quick ways to feed yourself very well, but they are not righteous.
lakini si za haki, si njia za utakatifu, si njia za haki.
These are not the ways of holiness. These are not the righteous ways.
Sasa wafanana kwa mjinga na yule naye anachelewa maendeleo.
So you sound to be foolish.
Kwa nini?
Why is that late in progress?
Bado yeye tu anaonekana asiye na maendeleo
He just need
katika mtaa huu, waonekana mjinga, lakini Mungu anasema hutapotea, hutapotea, maana wamngojea yeye apeanaye kwa njia ya haki.
in this village. You sound to be very foolish. But God says you won't perish. You'll never perish because you're waiting for him who gives in a way of righteousness.
Kesho utaona vimekuwa vyako vya halali ambavyo mtu hawezi kukunyang'anya.
Tomorrow you see they are all yours righteously, that no one can rob from you.
Umepata madaraka yako ya halali kazini kwako, si yale ya njia za mkato.
You've got your title righteously at your work, not through shortcuts.
Ujapochelewa, lakini uko pale unamngoja Bwana.
Though you are late, but you are there waiting for the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kutimiza utiifu na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, au kazi ya kuajiriwa kwa uaminifu.
Through fulfilling obedience and doing the work of God with faithfulness, or maybe in employment faithfully,
Kesho utaona umeketishwa mahali ambapo mwingine hawezi kukuondoa pale, mahali ambapo hata wewe mwenyewe huna shaka, maana hukuketishwa pale kwa njia ya mkato, kwa njia ya sio ya halali,
tomorrow will be made to see through a place no one can move you out, a place you're not doubtful at all, because you never used any shortcut in maybe false way
ambayo unaweza kuwa na shaka watu wakajua.
that you can be doubtful. Should people know?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tusomee 8, Isaya 35:8.
So, read for us 8. Isaiah 35:8.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya watakatifu, ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those they wayfaring men, though fools shall not perish.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo patakuwa na njia,
There shall be highway,
na njia kuu,
and a very great way,
na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu.
and that way will be called a way of holiness.
Wasio safi
Those who are not clean
hawatapitia juu yake.
shall not pass over it.
Tunaona wanazunguka huko,
You'll see them going round
maana hawana haki ya kupita kwa njia hiyo.
because they are not righteous to pass over that way.
Wasio safi hawapiti katika njia hiyo,
Those not clean will not go by that way.
lakini itakuwa ni kwa ajili ya watu hao
But it will be for the sake of those who are traveling.
wasafirio. Wajapoonekana wajinga,
Though they sound foolish,
wanaishi kana kwamba hawajui kutukana,
they are living as if they don't know how to insult.
wanaishi kana kwamba ulevi hawajui kulewa, wanaishi kana kwamba zinaa viungo hawana vya kuendea hiyo zinaa.
They live as if they don't know drunkenness. They live as if they don't have the limbs to go to pleasures.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wajapoonekana wajinga
But though they sound to be foolish, they'll never perish.
hawatapotea. Kesho watakuwa na baraka,
Tomorrow they'll have blessings.
watakombolewa na Bwana
They'll be redeemed by the Lord,
na watakuwa na mema yote chini ya jua.
and they'll have all goodness under the sun.
Na ndio njia hii tulionayo hii.
And that is the way we have.
Yafanana kama utaanguka kesho,
It sounds like you fall down tomorrow.
unalegalega nje, unalegalega, lakini ndani uwe imara,
You are hesitating. That way you are waving. But you should be very firm in you,
ukitimiza la Mungu, ukimwamini Bwana Yesu aliyetoka kaburini na akasema imekwisha,
fulfilling that of God, believing in the Lord Jesus, who came from the tomb and said it's enough.
aliyeifuta hati ya hatia ya dhambi zetu
Him who read the certificate of accusation of our sins,
ili sisi tupate kuhesabiwa haki mbele za Mungu.
so that we may be counted righteous before God.
Kwa hiyo njia hii
So this way
Ni kwa wale wasio na haraka.
It's for those who don't make haste.
Walio na haraka watajikwaa,
Those who make haste will stumble
waseme mambo yamebadilika, wachoke, maana una haraka, huna kumngojea Bwana.
and say things have changed and get tired. Because you're in a hurry, don't wait for the Lord.
Lakini wamngojea Bwana, Biblia inasema hawatapotea, watapata nguvu mpya.
But those who wait for the Lord, the Bible says, they'll never perish.
Ndio sitaacha kukusudia mimi kila wakati
That's why I'll never forsake testifying to you.
historia yangu
My history
na safari yangu hii tangu kuokolewa,
and my journey here. From the time I was saved,
sikuinuka mtu wa kusifiwa
I never grew up one who is praised.
wa makubwa, ni fedheha na manyonge.
Maybe big things. It's dismay and weaknesses.
Haleluya!
Hallelujah.
Fedheha na manyonge.
Dismay and weaknesses.
Ulale hujui kesho itakuweje.
You sleep not knowing tomorrow. How will it be?
Nimeoza ndoa na mwana wa watu,
I've been solemnized to a lady.
yale marupurupu ya harusi sijui ilikuwa ni 600, sijui ni 600, zilikuwa mia nyingi.
I don't know, the gift was around 600 shillings.
Kule kupanga tayari hiyo mapeni hayo,
Just planning for the money,
tulikosana siku hiyo ya kwanza.
we disagreed during the first day.
Mimi nataka hivi na yeye anapanga hivi.
I want this way, and she's planning this way.
Yeye anasema hii tupeleke shukurani na hii.
She's saying this one we take for gratitudes.
Mimi nami nina vyangu, nami nitakavyo.
I too, I have my own needs.
Ni sawa, shukurani ndio hii.
Fine, this is a Thanksgiving.
Lakini nawaza tupitie Mombasa
But I'm thinking about going by Mombasa.
kanunue angaa masufuria, maana hiyo nyumba tunahamia naijua mimi mwenyewe.
We buy the pans because the house you're moving to, she doesn't know.
Yeye haijui. Haina hata meza, haina hata kiti, hata beseni la kuogea sijui hakuna.
There's no table. There's no chair. Even a trap is not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikamwacha akapanga, lakini kule moyo nasema utajua mwenyewe.
So I gave her time to plan. But in my heart I say it's upon you.
Mimi nawaza tupitie na Kongowea tununue angaa sufuria, maana sufuria ni moja.
I'm thinking go by Kongowea to buy the pans because we only have one pan.
Haya, tupange.
Now let's plan.
Tukapanga.
We planned.
Tumetoka Chonyi tunateremka barabara ya lami,
From Chonyi coming to the tarmac road,
kila mmoja ana waza lake.
everyone is thinking of his own.
Amen.
Amen.
Tutaka kujua kuna laana kweli.
If you want to know there's a curse truly.
Hayo masanduku yamekuwa mazito tayari.
No, the boxes are already heavy.
Yeye anasikia atupe lake chini huko.
She feels like throwing her own down.
Mimi nami langu nasikia hata ni zito.
I'm also feeling like mine is so heavy.
Na ndio ni wiki moja tu.
That's only 1 week in marriage.
Na tabu zilifuliza namna hiyo.
And the problems are multiple.
Matatizo namna hiyo.
Complications in plenty.
Haleluya.
Hallelujah.
Matatizo.
Complications.
Lakini Mungu akaturehemu, tukawa karibu na watu wa Mungu.
But God had mercy upon us. You are very close to the men of God.
Tatizo yako kweli, lakini tuko karibu na watu wa Mungu.
There are complications truly, but you are close to the men of God.
Tunashinda humu kwa mashauri humu.
We stay here during the counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia iliyowekwa ambayo watu wakiifuata ya kutubu dhambi na kuacha, hiyo njia hiyo hupotei, hupotei.
The way said that should people follow to repent sin and forsaking them, that way you'll never perish. You'll never perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukashinda humu humu.
We stayed here.
Yeye anasema waenda kanisani, ndio.
She says you're going to church, yes.
Mwambie mzee Mnyambo naja
Tell the elder Mnyambo I'm coming for counseling.
mashauri. Mimi nakimbia tayari mbio, haya yanakuja sasa.
I come first, then she comes again.
Mwasikia hati mimi sijui na hasira nyingi nyumbani, mimi sina hasira.
I don't know, maybe I'm easy to lose my temper at home.
Sasa anakuja, tengenezeni hili, tengenezeni hili.
Now she's come. Amend this, amend this.
Oh, sawa, tumesikia Rimba sasa.
Okay, we've heard, remember.
Akija anafundishwa vyake,
When she comes, she's taught her own.
mimi nabaki hivi.
I'm remaining the same way.
Mpaka nikafanya kusimamiwa na mafimbo sasa.
Until people had to monitor me.
Mafimbo ya maneno.
Now words upon me.
Maana nikija sisemi yangu, nalaumu kwenda, nalaumu kwenda, nalaumu, najiona mimi ni muhaki.
Because whenever I come, I don't share my own. I'm blaming every time. I feel I'm righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu hafanyi kazi na mwenye haki.
And Jesus doesn't work with the righteous.
Mashauri yangu ni kulaumu.
My counseling is blaming.
Mashauri yangu ni kulaumu.
My counseling is blaming.
Maana ni mwerevu hata.
Because I'm very wise that way.
Na hii njia inasema
And this way says,
waifuatao njia hiyo wajapoonekana wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
those who follow that way, though they seem to be foolish, they'll never end to perdition in this way.
Huna mbele wala nyuma, huna kingi, lakini umeshika njia ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu.
You are completely destitute. You have nothing much with you, but you are taking away to offer to God tithe and offerings.
Huna vingi lakini unatimiza hilo.
You have nothing rich, but you are fulfilling that.
Huna vingi lakini watimiza hilo.
You don't have any riches, but you are fulfilling this.
Japoonekana kama hutaki maendeleo, ni kama utachelewa maendeleo, lakini anasema utapotea.
Though you seem not to be in need of progress, as if you led to progress, but it says, you'll never end to perdition.
Utapotea.
You'll never perish.
Kesho utaona milango imefunguka huko.
Tomorrow, you see the ways opening up.
Hata waseme je, ni yule kweli
Till they say, is it the same person truly?
tuliyemuona hali ile duni?
We saw him in an inferior way.
Hukupotea, maana uliifuata njia ya utakatifu.
You'll never perish because you follow the way of holiness.
Kutubu dhambi na kuacha na kumtolea Mungu zaka na dhabihu
Repenting sin and forsaking them, and offering to God tithe and offerings, and loving brethren,
na kupenda ndugu na kujifunza kusamehe watu hata wale wakukoseao, na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na kuwa mwaminifu hata kwa cha mwingine.
and learning to pardon people, even those who are wronging you. You are seeking to follow peace with all and being faithful to somebody's item.
Umebeba vingi, umebeba vingi, humu ndani hamna chako,
You are carrying so many, but there's nothing of your own.
lakini wewe mwaminifu uvibebe upelekee wenyewe kule Malindi uendako, na wewe ubaki huna chako, unafanana mjinga, utapotea.
But be faithful, you carry and reach the owners. In Malindi where you are heading to, and remain without your own. It sounds you're foolish. You'll never perish.
Kesho utapata chako.
Tomorrow you'll have your own.
Upotei.
You'll never perish.
Haleluya!
Hallelujah.
Utapotea, lakini wewe ni mwerevu, wasema sitakuwa mjinga mimi,
You will never perish. But you are wise. You say now, I'll no longer be foolish.
shingo yangu ichoke, nimebeba vya watu.
All the tiresome work I carry people's items will perish.
Utapotea. Haleluya!
Hallelujah.
Utapotea.
Will end up to perdition.
Potea maana yake Mungu hatafanya kazi na wewe,
Perishing meaning God won't work with you.
hatafungua milango upate chako.
He no longer open ways for you.
Kesho utachoka useme mambo si yale ya jana.
Tomorrow you'll get tired and say, things are no longer like yesterday.
Kumbe ulikuwa mwerevu, hukubali kuwa mjinga.
Yet, you are brave. You never accepted to be foolish.
Na Mungu anasema watu hao wafuatao njia hiyo, wajapokuwa wajinga hawapotei, hata mmoja hapotei, hata mmoja hatapotea.
God says, these people follow this way. Though they are fools, they'll never perish. Even one. Even one single person will never perish.
Kesho Mungu anatia utukufu wake.
Tomorrow, God will bring glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena baba.
Read for us again.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya wao hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men, though fools shall not therein.
Hapo patakuwa na njia,
There shall be a highway,
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
and it shall be called a way of holiness.
Wasio safi,
Those not clean,
wasiokubali aibu
those who don't agree with shame,
hawatapita kwa njia hii.
will never pass by that way.
Watasema mtu kama mimi nikae chini niseme manyonge yangu, mtu kama mimi na mtu kama mimi.
They'll say, a person like me, to stay down here and speak my weaknesses. Such a person like me and a man like me, okay,
Oh, ukubali kuwa mjinga
you don't agree to be a foolish,
utapotea.
will perish.
Maana ule wema wa Mungu hutaufikia kwa sababu umeikataa njia ya utakatifu.
Because you'll never attain the goodness of God because you've rejected the way of holiness.
Njia hiyo inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yule aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
That way it says, one who covers his sin will never perish. But that one who confesses and forsaking them will get the mercy.
Ajapokuwa na matatizo mengi na kuzongwa na mashida nyingi, lakini kwa sababu anakanyaga njia ya utakatifu,
Though he has a multiple of complications and being depressed in problems, but because he's stepping on the way of holiness,
amani na watu wote,
peace with all.
hana uchungu na watu,
He doesn't have any kind of bitterness to people.
hana manunguniko na watu, ameishika njia hiyo ya utakatifu,
He doesn't murmur against people. He has taken that way of holiness.
ijapo hana vingi, ameshika kumpenda Mungu,
Though he doesn't have any riches, he has taken the way forward, loving God
kumtumikia kwa moyo.
and serving him heartedly.
Huyu mtu hatapotea.
This person will never perish.
Kesho utamwona na mema,
Tomorrow will see him with good things.
mwanga utaangaza katika njia zake.
The light will shine in his way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ajapoonekana mjinga,
Though he sounds to be foolish.
Ndio shetani ni muongo jamani.
That's why the devil is a liar here.
Atakwambia mtu kama mimi na miaka yote hii inaenda.
He'll tell you, a person like me, all this way.
Shetani atakuhubiria kwambia utaachia nini urithi watoto wako.
The devil will evangelize to you and tell you, what will you give to your children as inheritance?
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Oh, umekuwa mwerevu.
Okay, you are brave now.
Sasa atakupa njia ambazo si za haki, za kuwa uachie urithi watoto wako.
Now, he'll give you a way that are not righteous for you to leave the inheritance for your children.
Si za haki, lakini atakupa.
They are not righteous, but he'll compose for you.
Mungu hatafanya kazi na wewe.
God will never work with you.
Maana Mungu anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapotea,
Because God says, the wealth obtained in a hurry will perish.
lakini achumaye kidogo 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 kidogo,
But one who harvests bit by bit, that riches is permanent.
tajiri huo unadumu. Lakini atafutaye utajiri wa haraka
But one who is seeking for riches quickly, in a deceitful way and in an unrighteous way,
kwa njia ya uongo na njia isiyo ya haki, vitapotea kwa ghafla.
it will go off suddenly.
Kesho ushangae, na mimi nilikuwa na wema ule na wema ule,
Tomorrow you're surprised. I had this goodness and this goodness with me.
ona leo yajayo kwako maishani ni yale ya kutoa, ya kutoa, ya kutoa.
Why today? What is coming upon your life is losing and losing.
Zile njia za kuingia haziko tena.
The ways are no longer in to bring in.
Kesho wajikuta umebaki tupu,
Tomorrow you remain as a person without anything because you obtained it through an unrighteous way.
maana ulivipata kwa njia isiyo ya haki, ulikuwa mwerevu.
You are brave.
Kwa hivyo kubali kuwa mjinga, uifuate njia ile ya haki ya utakatifu.
So agree to be a fool and follow that way of righteousness and holiness.
Haleluya!
Hallelujah.
Uifuate hiyo njia.
You follow it.
Hiyo inasema
That way that says,
wanaosafiri wakipitia njia hiyo, wajapokuwa wajinga hawapotei.
those who are traveling, going by that way, though they look foolish, they'll never perish.
Hawapotei.
They'll never perish.
Hawapotei.
They'll never perish.
Watakuwa salama.
They'll be very safe.
Wapotee?
For them to perish, they'll never perish.
Hawapotei, watakuwa salama.
They'll be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio njia hii aliyopewa baba mwanzilishi, njia ya kumwamini Yesu Kristo aliye Bwana wa wote wenye mwili, aliyeshinda mauti akatoka kaburini na akasema imekwisha.
And this is the way that was given to our father, the founder. The way to believe in Jesus Christ, who is the Lord of all in flesh, who overcame death and rose from the tomb. And he said, it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe unaifuata njia hiyo?
Are you following that way?
Njia hiyo hiyo.
That way.
Kubali kuitwa mjinga
I'm going to be called a stupid person
asiyetaka maendeleo,
who doesn't need any progress.
lakini kesho watasema ni heri yule.
But tomorrow, they say that one is blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri mama yule, ni heri baba yule.
Blessed is that mother. Blessed is that father there.
Siku moja watu wakasimama pale kwa ploti yangu, nyumba nimefunga makaratasi,
One day people stood next to my plot. I've covered my house with polythene papers.
wakasimama hapo nje naangalia wale watu wanasemaje.
They stood outside looking at my plot.
Majirani zangu wengine pale wa Somali
And then my neighbors, mostly Somalis,
wanaangalia, maana kuna ploti sehemu kubwa haijajengwa na hata hiyo nyumba iliyo hapo inaanguka.
because there's a bigger portion not constructed yet. And even the house sounds to be falling down.
Nikawaangalia, nimejificha, alafu nikatokezea, habari zenu, salama.
No. I look, I greeted them, hi too.
Wakasema, maze uzia sisi pande hii.
They said, man, sell for us this portion here.
Nikamwambia siuzi. Hapana, uza na wewe kama ambaye nakwenda zako.
I told them, I'm not selling.
Hapana uza. Nikamwambia siuzi.
You are not selling. Yes, I'm not selling.
Uzia sisi, peana wewe pesa.
Sell for us, we give you money.
Nawaambia siuzi.
I tell them, I'm not selling.
Mtu amevaa suruali yake, lakini mwambie niuzie kivipi?
One with his trouser, you tell him to sell for you. How?
Nikajua wananiona, huyu si wa hapa Mariakani, huyu
I knew they see me. This one doesn't belong to Mariakani here.
anaondoka kesho.
He's vacating tomorrow.
Maana hata amefunga makaratasi.
Because he has covered the house with polythene papers.
Amefunga makaratasi.
He has covered the house with polythene papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefunga makaratasi ya lailoni na yamekaa hapo muda mrefu.
He has covered the house with polythene papers. And he's staying here.
Tuuzie.
Sell for us.
Nikamwambia siuzi.
I told them I'm not selling.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninamngoja Bwana.
I'm waiting for the Lord.
Ninamngoja Bwana Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary.
I'm waiting for the Lord. God of the founder mother. God of missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaendelea kumngoja.
I continued waiting for him.
Nimefunga makaratasi, lakini humo ndani sisemi Mungu yuko wapi.
I've covered polythene papers, but in me, I don't say, where's God?
Tangu jana namtumikia Kenya, Uganda, Tanzania, tunajenga makanisa, mbona watu hawanioni?
From the time I'm serving him, Kenya, Uganda, Tanzania, constructing churches, why don't people provide for me?
Watu gani?
Who are they?
Mungu wao anione.
God of the founder to see me.
Mungu nisamehe, najua mimi nakaa kwa fedheha hizi ni dhambi zangu, lakini wewe ulikuja kwa wenye dhambi.
God forgive me. I know I'm staying in this dismay. The cause is my sins. But you came for the sinners.
Ikiwa kwa kukaa kwa makaratasi haya utatukuzwa wewe, basi tukuza jina lako.
If staying in polythene papers, you will be glorified, then glorify your name.
Usinisifu mimi na mke wangu, sisi ni watu wenye dhambi.
Don't praise me with my wife. We are sinners.
Sifu jina lako.
Praise your name.
Haleluya. Na nilikuwa nikaomba hivyo kweli, mimi na wa nyumbani mwangu usitusifu sisi, tukuza jina lako.
Hallelujah. I used to pray that way truly. I with my wife, don't praise us. Glorify your name.
Kama kukaa kwa makaratasi haya jina lako litatukuzwa, tukuza jina lako.
If staying in polythene papers, your name will be glorified, then glorify your name.
Usinisifu mimi, mimi sina cha kusifiwa, mimi ni mwenye dhambi, lakini wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi.
Don't praise me. I'm nothing to be praised. I'm a sinner. But you came to save the sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Asemaye na aseme.
Whoever speaks, let him go on.
Niliona gari moja kule Mombasa, sijui ni mtaa gani kule, limebeba mawe kidogo kidogo.
I saw a vehicle in Mombasa. I don't know which street is that. It's carrying blocks.
Hata huko nyuma halina mataa, halina danger, halina nini.
In fact, there's no light or indicators behind.
Hata huko nyuma mataa yenyewe ni makoroboi,
The lights are not working well, but the owner is just there driving.
lakini mwenyewe yuko makoroboi. Lakini ameandika huko nyuma, semeni mtachoka.
But he has written behind, just speak, but you'll get tired.
Ameandika huko nyuma, anajua wanasema huko nyuma.
He has written behind, he knows they are speaking about him.
Ni gari gani hii?
Which type of a vehicle is this?
Ameandika semeni mtachoka.
He has written, you speak, but you'll get tired.
Semeni mtachoka.
Go ahead, speak, you'll be tired.
Anajua mimi nanipatia chakula cha jioni, wewe utabaki na kule kusema kwako.
I know I'm getting the subsistence out of this. You will stay with your speaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Akose alipata mpya kesho yake,
He must have got something new ahead
maana alikuwa haibi cha mtu, ni mtumba kweli, limezeeka, lakini ni chake.
because he was not robbing from anybody. He is truly a second hand, very old, but it belongs to him.
Haoni aibu kutoka nayo barabarani.
He's not ashamed of going with it to the road.
Hata watu watasema mtu kama mimi na jitambara kama hili, ameacha Mungu atukuzwe yeye,
Okay, people speak about it. A person like me with such a rag, he has given space for God to be glorified.
na akajua watasema, akawakomesha tayari, semeni mtachoka.
And he knew they'll speak. He stopped them, speak, will get tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nami akanifunga kinywa, nasema na gari hili ameandika semeni mtachoka.
I too is, he bound my mouth. He has written, you speak, will get tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ziko hali zingine
So there are some states,
ni wewe mwenyewe uwe na msimamo kule moyoni,
it's upon you to have this steadiness in your heart, knowing
ukijua uko njia gani ya kumwamini Mungu ambaye aliahidi kuinua wanyonge kutoka mavumbini.
in which way do you belong in. Do you believe in God that raises the weak from the weak dust?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi
Okay, God of the founder
anasema wapitao katika njia hiyo hawapotei.
says, those going over that way will never perish.
Kwa kuvumilia na kumwongoja Bwana akafanya mlango.
Through perseverance and waiting for the Lord, he made a way.
Haleluya. Kwa maombi ya mwanzilishi na mtumishi wake Emmanuel K.
Hallelujah. The prayers of the founder
Mzungu.
and his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tena kile cha kuanzia, hata mwana amechukua mkopo,
And again, the little to start with, the child has borrowed a loan.
nikasikia akinunua simiti peleke kanisani.
I felt like buying cement for the church.
Sauti ikaja, huyo mwana atarudi nyuma.
The voice came, that child will murmur.
Nikasema naache, narudi nyuma.
I said, let him backslide.
Aliyenipa mwana ni nani?
The one who gave me the child is who?
Si ni Mungu?
That is God.
Na mwenye amempatia kibarua ni nani? Si ni Mungu?
And who has given him the employment is God.
Anunua simiti ya 50 nikaleta.
I bought 50 bags of cement and brought it in church.
Nyumba nimefunga makaratasi, lakini sauti ikaja hivyo hivyo.
I've covered the house with polythene papers, but a voice came all the same.
Haleluya. Sasa mimi tangu niokolewe, ni shukrani gani nilimpa Mungu?
Hallelujah. From the time I was saved, with thanksgiving have I offered to God.
Ameniponya magonjwa, ameniokoa.
He has healed me diseases. He has saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia hiyo inaonekana kama njia ya kupoteza,
That way, it sounds like a way to end you to perdition, but it's called a way of holiness.
lakini inaitwa njia ya utakatifu. Wasafirio katika njia hiyo, wajapokuwa wajinga, hawapotei, hawapotei.
Those traveling in that way, though they are fools, they'll never perish. They'll never perish.
Na wewe ulifika mahali ukasema ujinga huu mimi hapana, ujinga huu mimi hapana, tangu nifanye kazi ya Mungu tena sina hiki na kile na kile na kile, hapana.
And you go to a point and said, I'm no longer stupid. Oh, this foolishness, no. From the time I'm doing the work of God, and again, I'm lacking this and this and this. No.
Hata Sasa hiyo inaweza kuwa umepotea.
Even right now, maybe you are lost.
Amen.
Amen.
Maana ulifika mahali ukasema mimi sitakubali kuwa mjinga.
Because you got to a point and said, I never agreed to be a fool.
Ukabuni njia zako za ule vizuri, za uwe na maendeleo haraka, utakuwa nayo, hata nyumba utakuwa nayo, lakini umeipata kwa mimi sitakuwa mjinga.
And composed your ways to eat well and have very quick progress. You'll have them truly. You'll have a house with you truly. But you've got it for calling yourself not a stupid person.
Hata kile ambacho si halali ukifanyie shughuli zako
Even what's not right for you to spend in your cares, you'll go ahead spending it.
na kufanyia shughuli zako utapata kweli.
You'll obtain them truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuondoka kwake nao vitu kama vile ni haraka.
But such a things going away is very easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaona mlango umefunguka sasa.
Okay. They saw a door being opened.
Wakasema maze, haleluya, kumbe najenga.
They said, man, hallelujah. So you're constructing now.
Nawaambia yeye najenga.
I told them, yes, I'm constructing.
Maze, kumbe najenga.
Okay, man, you're constructing now.
Najenga.
Yes, I'm constructing.
Maze, kumbe ilikuwa wewe hapana jinga.
Man, so you are not foolish.
Nawaambia ndio.
I tell them, yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapitao katika njia hiyo hawapotei kwa jina la Yesu.
Those going by that way will never perish in the name of Jesus.
Tupitie njia hiyo aliyopitia baba missionary.
Let's go by that way that the father, the founder missionary passed on.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasomwa na watu wote hapa.
He was mocked by all.
Wanaingia hapa wanasema tunatafuta Elijah, yuko wapi?
They come here, we are looking for Elijah.
Na ndiye huyo hapa.
And he's just here seated.
Na wazee wake wa kanisa anataka kwenda Mombasa.
And the church elders ready to go to Mombasa.
Maana kuna nyumba hapa ina vitanda vimeundwa vya simiti.
Because we had a dormitory here with the beds.
Wamepeleka ripoti kwamba hapa kuna lazwa wagonjwa.
They've been given the report that the sick are being laid here.
Wagonjwa wanalaza huko, wanalazwa kanisani.
Are they laid in church or outside there?
Vita!
Whoa!
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja siku moja pale watu.
He came one day right here.
Hata mimi nami nikawa niko hapo kando.
I was also next to him.
Missionary ndiye yule pale.
Missionary was seated there.
Anapita anaenda Mombasa.
He was passing by.
Mzee Mnyambo anapita hivi.
And the elder Mnyambo passing by too.
Mtafuta nini wa maofisa?
Okay, what are you looking for, officers?
Mtafuta Elijah.
We are looking for Elisha.
Elijah.
Elijah.
Mtafuta Elijah Basi hapa hayuko.
We are looking for Elijah. Okay, it's not here.
Elijah hapa hatuna.
We don't have Elijah here.
Na kweli hatuna Elijah.
And truly, we don't have Elijah.
Tuliye naye ni Elisha.
Whom we have is Elisha.
Amen.
Amen.
Kaambia Elijah si hapa.
They were told Elijah is not here.
Hebu naona mupite njia hiyo, kuna muulizeni pale mbele.
You see, maybe you follow this way and ask ahead there.
Wakatoka, oh, si hapa, na si hapa.
They got at, oh, so this one is the place, yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakatoka wakaenda.
They left and went.
Wewe umeokolewa, hutaki vita, hutaki kulaumika, hutaki fedheha, hutaki, wataka mazuri.
You are saved, you don't want battles. You don't want to be blamed. You don't want dismay. You only want nice things.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni wapatikana kwa ndigi, kwa nguvu.
From the days of John the Baptist to now, the heavenly kingdom is obtained through power and strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wenye nguvu ndio watauteka.
And those who are stronger are the ones who will inherit it.
Amen.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo, ni pazuri sana.
Read for us again the same.
Je, wewe umekubali kuwa mjinga kupitia njia hiyo?
Have you agreed to be a fool going by that way?
Au ulifika mahali ukasema mtu kama mimi, oh, umekuwa mwerevu, ndio maana unapotea.
Maybe you go to a point and say, a man like me, you are brave now. That's why you are perishing.
Kupotea maana yake utaona huoni mema yale, huoni mazuri yale.
Perishing meaning is you don't see anything nice with you.
Kwa ndio kupotea huko.
That's why you are perishing.
Tusomee.
Read for us.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those the wayfaring men. Though fools shall not perish therein.
Wajapokuwa wajinga hawapotei.
Though they are fools, they never perish.
Wajapokuwa wajinga hawapotei.
Though they are fools, they never perish.
Kwa watu hao wasafirio katika njia hiyo, wajapoonekana wajinga kama ambao dunia hii hawaijui,
To those who are traveling in that way, though they sound to be foolish, I see they don't know about the world.
kama tulivyosoma Warumi 16.
As we read Romans 16, hallelujah.
Haleluya. Warumi 16
Romans 16,
kuanzia 17,
from 17,
kuanzia 11.
from 11.
Anasema ile neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote inatuagiza ya kwamba tujitenge na mabaya yote ya dunia hii na anasa za dunia hii na uongo wa dunia hii, tuwe wenye hekima katika mema, haleluya, na wajinga kwa mabaya ya dunia hii.
He says, the grace of God that saves all human beings tells us we should separate ourselves from ungodliness and all the lust of this world and the lies of this world. We should be wise in good. Hallelujah. And evil about the...
Tuwe wenye hekima katika mema na wajinga katika ya ulimwengu huu.
We should be wise in good and foolish about this world.
Na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yetu.
And God himself will set the devil under our feet.
Shetani kwa walio wajinga wa dunia hii, wasioenenda kwa njia za dunia hii, wanaojifunza kwa njia ya utakatifu, kupenda watu, kuwa na amani na watu wote, kujifunza kusamehe na kuachilia, wanaonekana wajinga, hata wametukanwa, ni maneno ya kupigana ndiyo ametamkiwa, lakini hapigani, ajapokuwa mjinga huyu.
The devil, to those who are fools about the world, who don't go by the ways of this world, who are learning to go in a holy way, loving people, following peace with all, learning to forgive and pardoning. They sound foolish, though they insulted, they ought to fight back, but he doesn't fight. Though he's foolish, hallelujah,
Haleluya! Lakini kwa sababu ana hekima katika mema, kusamehe, kuachilia, ambayo mambo kama hayo unapoenenda katika hivyo unaonekana mjinga katika dunia hii.
but because he's wise in good, forgiving and pardoning, that such a things, when you go by them, you sound very foolish in this world.
Mtu mwenye hekima katika mema kwa dunia hii anaitwa mjinga, maana halewi, haendei anasa, anajifunza kusamehe mambo ambayo duniani hawasamehe mpaka wapigane na kutukanana, lakini yeye anaachilia.
One who is wise in good about the world is called a fool because he doesn't go to drunkenness, he doesn't go to pleasures, he's learning to forgive. Things that the world people can't forgive, it's until they fight and sin, but it's pardoning.
Una hekima katika mema, kuachilia, kuwa na amani, kusamehe.
You are wise in good, pardoning, having peace, forgiving.
Waonekana mjinga, utapotea, maana una hekima katika mema, si kwa mabaya.
You sound foolish, you shall not perish because you are wise in good, not in evil.
Amen.
Amen.
Waonekana mjinga kwa mabaya, umjinga ni kama huyajui.
You sound foolish in evil. You are foolish as if you don't know them.
Una hekima katika mema, utapotea.
You are wise in good. You'll never perish.
Shetani ataseta chini ya miguu yako.
The devil will be trodden under your feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia 17.
Read for us from verse 17.
Ni kuanzia 17.
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kikwazo kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo yao, waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
Now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. For they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, and by good words and fair speeches deceive the hearts of the simple. For your obedience is come abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf, but yet I will have you wise unto that which is good and simple concerning evil. And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
ukijifunza njia hiyo,
When you learn that way,
haleluya, anasema wako
hallelujah. He says, there are people
watu ambao wamejaa fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza,
that are full of discord and offensive issues contrary to the doctrines.
mkajiepushe nao watu hao, kwa sababu walio katika njia hiyo hawatafuti vya Kristo Yesu, wanatafuta vyao wenyewe.
Avoid them, because those in that way, they're not seeking that of Christ Jesus. They are seeking for their own.
Haleluya, vya matumbo yao, washibe wao.
Hallelujah. For their bellies. For them to be satisfied.
Lakini ninyi Jiepusheni na watu kama hao,
But you Separate yourself from such people
mkawe na hekima katika mema na wajinga katika mabaya.
and be wise in God and be very foolish about evil.
Ndipo shetani, Mungu anasema atamseta chini ya miguu yenu, yule anayeharibu kazi zenu, kwa sababu mna hekima katika kumtolea Mungu zaka na dhabihu na shukurani, sadaka za shukurani.
That's when the devil, God says he'll set him under your feet. That one is spoiling your works because you're wise in offering to God. Tithe and offering and thanksgiving. All the arms of gratitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mjapoonekana wajinga, kana kwamba hamtaki maendeleo, hamtaki kuwa na akiba ya maendeleo kesho,
He says, though you sound foolish, as if you don't need any progress, that you'll never have any saving for progress tomorrow.
hamtapotea.
You'll never perish.
Maana yule shetani yule anayeharibu afya zenu na biashara zenu na mashamba yenu atawekwa chini ya miguu yenu.
Because the devil that is spoiling all your wellness and your businesses and all your farms will be trodden under your feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mkubali kuwa wajinga.
But you are great to be fools.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio turudini kwa njia hii tuliyoipewa hii ya utakaso, kwa kumwamini Bwana Yesu na kuenenda kitakatifu kama baba mwanzilishi
That's why let's come back to this way that was given unto us of holiness, to believe in the Lord Jesus and going in a holy manner. As our father the founder
alivyokuwa.
was.
Haleluya.
Hallelujah.
Hangesimama imara na kukubali fedheha zote, angechoka akasema narudi kwetu,
He could not stand firm, agreeing all the kind of dismay. He would have got out and said, I'm going back to our place.
wokovu huu hatungeupata.
We would not have attained this salvation.
Ndio heshima hiyo tuidumishe kwa nyumba hiyo.
That's why the same honor, let's keep it permanent in that house.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuidumishe kwa nyumba,
Let's keep it permanent in that house.
ili Mungu wetu tujapoonekana wajinga, anasema hatutapotea.
So that our God, whenever we look foolish, he says we'll never perish.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Je, wewe ulifika mahali ukasema mimi ujinga huu hapana?
Did you get to a point and said you'll never be stupid anymore?
Mimi ni mjinga hivi tangu nifanye kazi ya Mungu hii na sina kile, sina kile, sina kile.
I to be foolish this way. From the time I'm doing the work of God and I'm lacking this and this and this, you started preaching about yourself instead of preaching Jesus Christ.
Ukaanza kujihubiri mwenyewe badala ya kumhubiri Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Na Paulo anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu yakuwa ni Bwana.
And Paul says, we don't preach about ourselves, but Christ Jesus to be the Lord.
Umetoka huko na huko na huko, hii ni headquarter hii yetu hii.
You've come from various locations. This is the headquarters.
Utoke huko umehubiri mwezi wote, mwezi miwili, hata sukari ya wafanyakazi.
You live the whole month. At least the sugar for the workers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangaa kile ya maharagwe ya wafanyakazi
At least a cage of beans for the workers
kuinua.
to uplift.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali tulipopewa na Mungu wetu
At a place that was given unto us by our God of missionary here.
wa missionary huyu. Haleluya.
Hallelujah.
Waja wewe tu.
You're just coming as a person. No.
Ndio Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 4:5, anasema kwa maana sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe ya kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu Kristo.
That's why Paul says in Corinthians, 2 Corinthians 4:5, he says, because we don't preach about ourselves, but Christ, that he is the Lord, and us being your servants because of Jesus Christ.
Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa gizani,
For God said the light will shine in darkness,
naye ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu.
the one who shined in our hearts to give us the knowledge of the glory of God.
Mhubirini Kristo,
Preach about Christ.
watu wamjue Yesu, wamtumikie yeye.
People to know Jesus and serve him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri kazi yake ni kubariki kanisa,
Preach his work is to bless the church, involving people in the work of God.
kuhusisha watu kazi ya Mungu, wamtolee zaka na dhabihu na kujenga makanisa.
Let them offer tithe and offerings and constructing churches.
Lakini mhubiri anajihubiri yeye mwenyewe.
But a preacher preaching about himself, don't see me this way, my house is falling down.
Msione hivi na nyumba yaanguka, msione hivi hata hivi mama yenu.
Okay, your mother right now. No.
Mama yenu. Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana.
He says, as we don't preach about ourselves, but Christ is the Lord.
Kristo ya kuwa ni Bwana.
That Christ is the Lord.
Anasema Kristo ya kuwa ni Bwana.
He says, Christ is the Lord.
Anasema tupendane, hesabu mwingine bora, hesabu mwingine bora, na wewe nawe wengine watakuhesabu bora.
He says we love one another, esteeming each other better, esteeming each other better. And you too, others will esteem you better.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
4:5
4:5.
Wakorintho wa pili.
2 Corinthians.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu Kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana, na sisi tu mashahidi wake.
He says, we don't preach about ourselves, but Christ is the Lord, and we bear his witness.
Tu mashahidi wake, tunashuhudia nuru iliyong'aa ndani ya mioyo yetu,
We are his witnesses. We are testifying the light that shined in our hearts, the way he healed us and saved us,
vile alivyotuponya na kutuokoa, ili mwingine apate imani ya kumfuata Yesu Kristo mwana.
so one may get faith to follow Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiwa mtu mwenye kumhubiri Yesu Kristo, watu watapata imani kwa Mungu, na wakapata imani kwa Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu, watapona, watabarikiwa katika biashara zao.
And if you're one who is preaching Jesus Christ, people will get faith in God. And whenever they get faith in God and Christ Jesus our Lord, they'll be healed, they'll be blessed in their businesses.
Wewe nawe hawatakuacha, maana umewahubiria Yesu Kristo mwana wa Mungu, si wewe.
You too, they'll never forsake you, because you preach about Jesus Christ, the Son of God, not yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Umewabariki, watainuka kesho.
You bless them. They'll come up tomorrow.
Hata umetoka hapo mahali hapo uko kwingine, lakini kwa sababu uliwahubiria Kristo Yesu, wamtolee yeye, watubu dhambi na kuacha, watabarikiwa huko nyuma, watafanikiwa huko nyuma, watapata amani huko nyuma, na watakumbuka amani hii na kufanikiwa huku ni kwa ujumbe tuliohubiriwa na ndugu Yohana.
In fact, you've left that place to another. But because you preach about Jesus Christ to them, them to give to him, to repent sin and forsaking them, they'll be blessed behind you. They'll prosper behind you. They'll get peace behind you. And they'll remember this peace and all this success is through the message preached by Brother John.
Hata huko Korintho watatuma misaada huko.
Maybe you are in Corinth, or the relief will be sent there.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hukujihubiri wewe mwenyewe.
Because you never preach about yourself.
Hata unaondoka pale unawatia moyo imani kwamba pokeeni mhubiri atakayekuja, lakini una bidii ya kuhubiri, lengo wakutambue wewe, wakuone wewe ndiye mwenye nguvu za Mungu, ili wakukumbuke hata ukiondoka wakukumbuke
You are leaving that place. You are encouraging them that receive the preacher forthcoming. But you are diligent to preach the idea they should recognize you and see you have the powers of God, so that they remember you when you go, they remember you again through your sermon.
kwa mahubiri yako. Nia zao zikujali wewe, wakuone wewe unahubiri kuliko wengine.
Their mind to be concerned with you and feel you preach more than any other preacher.
Wajihubiri wewe kwa nini?
No, why are you preaching about yourself?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nahubiri kweli, lakini kule ndani ya moyo ni ili hawa watu hata ukiondoka wajue hapa kulikuwa na mtu hapa ambaye injili yake si kama ya wengine.
You're truly preaching, but in your heart, okay, when I leave, these people should know there's one here that his gospel is very extraordinary.
Wajihubiri wewe sasa.
You are preaching about yourself now.
Amen.
Amen.
Ambaye yeye injili yake si kama ya wengine, ili wakukumbuke hata ukienda wapi.
Whom his gospel is not the same, so that they remember you wherever you go.
Sasa huku wahubiria Kristo, uliwahubiria wewe.
Now, you never preach about Christ to them. You preach about yourself.
Ukiondoka wamesahau, maana hawatabarikiwa, hawatafanikiwa, maana hukuwahubiria Yesu Kristo mwana wa Mungu, wamwamini yeye.
When you leave that place, they forget you because they'll never be blessed. They'll never prosper because you never preach about Christ, Jesus. They believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho watafanikiwa, maana Yesu mwenyewe ndiye atawafanikisha,
Tomorrow they'll prosper because Jesus himself will make them prosper.
na watakumbuka kufanikiwa huku ni ndugu Kamau Yohana alikuja akatuhubiria Yesu, amani na mke wangu kutoka dhambini, kumtumikia Mungu ambako nilikuwa sinako.
And then they remember this success. It's Brother John Okamau. He came and preached about Jesus to us. Peace with my wife, getting out of sin, serving God, that I was not doing at first.
Leo Mungu amenifanikisha.
Today God has prospered me.
Watakumbuka mhubiri huyo anakula nini huko aliko.
They'll remember that preacher. What is he eating wherever he is?
Na je, hana watoto wa kusoma?
Doesn't he have children in school?
Lazima anao.
He must be having them.
Waweza kuona ngele amekutumania fee, kwambie pastor, fee ndio hiyo, maana wamefanikiwa sasa.
You can see a message popping up. He tells you, preacher, that's the school fees because there's prospered now.
Ndio wewe unaenda kanisani, wataka tayari uende kwa wale wamefanikiwa.
That's why you're going to church. You want to go to those who are successful already.
Ukienda mahali watu wako duni, wanataka sasa wahubirie Yesu wafanikiwe, wasema hii ni kanisa gani?
When you go to a place, people have, they want to be preached about Christ. You say, which type of a church is this?
Amen.
Amen.
Wafanikiwe.
Let them prosper.
Wakuta wamefanikiwa, wamehubiriwa Yesu na nani?
You find them in progress. Who preach Jesus to them?
Na ni wewe wahubirie Yesu mwana wa Mungu, watubu dhambi zao na kuacha, wamtumikie Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
And you are the one to preach about Christ to them. They repent their sin and forsake him and serve God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Amen.
Amen.
Wasione uchache wao.
Not feeling their weakness.
na upungufu wao, uwatie moyo, waione hii 100 kumbe inatamani kwa Mungu, wamtolee zaka kwa hiyo 100.
and their shortages, you encourage them. Let them see. So this mind is precious before God. And offer to God.
Kesho watafunguliwa njia zao.
Tomorrow their ways will be opened because they are spending even the 100 shillings.
Maana hata ile 100 wanaikula, wanasema hii si kitu, wanangoja mamilioni.
They said this is nothing. They are waiting for millions.
Lakini unawahubiria.
But you are preaching to them.
Mama mmoja alikuwa na madeni, ameachiwa na pasta wake.
One lady had debts.
Ni pasta lakini ameacha madeni.
The preacher had died and left the debts.
Mama naye ni mgumu hivyo hivyo.
The lady too is mighty.
Akaonana na Elisha mtumishi wa Mungu.
She met Elisha, the man of God.
Mimi ni mjane na mume wangu alikufa, aliacha madeni mengi.
I'm a widow, and my husband died, leaving behind the debts.
Akaulizwa una kitu gani? Sina.
She was asked, what do you have? I don't have anything.
Ile 100 anaona si kitu.
She feels 100 is nothing.
Yale mafuta kidogo anaona si kitu.
The little oil she feels is nothing.
Kumbe hayo ndio atabariki yeye mpaka utajiri uingie alipe madeni.
Yet, it's through the oil that she'll be blessed.
Akahubiriwa Yesu.
She was preached about Christ.
Majirani kwanza.
The neighbors first.
Majirani kwanza.
The neighbors first.
Akahubiriwa kumtumikia Mungu.
She was preached to serve God.
Akajikuta amepata biashara ya mafuta, amelipa madeni.
She found herself. She has got the business of oil. She has paid the debts.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kokote kule mnakoenda, muhubirini Yesu Kristo kuwa ni Bwana.
So wherever you go, preach Christ is the Lord.
Watu wapata imani kwa Mungu na kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
People to get faith in God and in Jesus Christ our Lord.
Tusihubiri wenyewe.
Don't preach about ourselves.
Na utaondoka pale huna kitu, lakini kwa sababu umehubiria watu Yesu Kristo, wamemwamini yeye, wamemtumikia yeye na watamtumikia yeye, watabarikiwa huko nyuma, wawe na fedha na dhahabu na mashamba.
And you leave that place without anything. But because you preach Christ to them, they've believed in him, Christ. They've served him, Christ. And they are serving him. They'll be blessed behind you and have all the silver and gold and all the farms.
Kesho watakwambia pasa, kuna eka yako moja huku ya shamba.
Tomorrow they'll tell you, Pastor, we have 1 acre for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana uliwahubiria Yesu Kristo kuwa ni
Because you preach to them that Christ is the Lord.
Amen.
Amen.
Lakini wewe umetumwa unaangalia tena ni wapi kule?
But you've been sent, you're looking around.
Kule viriko ya lango baya.
Langobaya.
Basi.
Okay, that is it now. No.
Amen.
Amen.
Ni watu wa Mungu hawa.
These are the men of God here.
Ni watu wa Mungu hawa.
These are the people of God.
Mimi nilienda nikalala kitanda kimoja na mshirika huku Meru Kiangwa.
I went to Kiangwa, Meru, because they are so much defiled.
Maana wamechafuka. Wamefanyiwa maandamano na mhubiri mwingine ame defect, amerudi nyuma.
One preacher who backslided is organized.
Wamelishwa kiapo, kanisa hii si kanisa.
They've been made to swear this church is not worthy.
Na missionary akanituma huko.
And missionary sent me there. They are so much defiled.
Wamechafuka. Lakini nikakaa hapo hapo.
But I stay there.
Amen.
Amen.
Mhubiri mwingine huko Kirinyaga huko.
In the location of Kirinyaga there.
Leo yeye ni marehemu.
Today is late.
Si mimi niliwaacha ninyi kabla huyo hajaja, mna imani kwa Mungu wa missionary. Kuna hiyo.
I left you with faith before this one came. You're believing in God of missionary.
Kakaa na hao wiki nzima.
I stayed with them the whole week.
Mpaka pale tunalala pakawa hapana amani.
In fact, there was no peace where I was sleeping.
Nikaenda kwa mshirika mwingine.
I went to one follower.
Yeye ni bachelor.
He is still a bachelor.
Kanikaribisha tukalala kitanda kimoja.
He welcomed me and we shared a bed.
Ni ndugu, hana pa kunilaza.
He's a brother. He doesn't have any place to accommodate me.
Kalala hapo, tukaamka.
We slept right there.
Nikawarudia tena.
We went back again.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja mpaka Kagio.
I came to Kagio.
Pastor Katoi yuko.
Pastor Kato is there.
Nikamwambia Meru imechafuka Kiangwa.
I tell him Kiangwa is defiled.
Akamwambia sasa unawatoroka kwa nini?
He said, why are you running away now?
Akanipa maarifa, akanambia warudie.
He gave me the prudence. He told me, go back to them.
Nikawarudia.
I returned to them.
Kawarudia tena.
I returned to them again.
Kawahubiria sivyo.
I preached to them that's not the case.
Msiache Mungu wa missionary huyu mliyemuona.
Don't leave God of missionary you saw.
Huyu ndugu huyu yuko kinyume.
This brother here is very contrary and against.
Wakaanza kupokea.
They started receiving.
Nikaleta ripoti hapo kwa missionary.
I brought the report here to missionary.
Missionary akaita mtumishi wa Mungu Emmanuel Kia Mzungu, akatoa ni mzee wa kanisa.
Missionary called the late servant of God, Emmanuel Kiamzungu.
Akamuita pale ofisini sote, akamwambia sasa unaenda Meru huko kumechafuka, enda ukatulize hiyo kanisa, uwafundishe, uwavumilie ili warudi kwa Bwana.
He called him and told him, now, you're going to Meru. It's so defiled. Go and settle that church and teach them. Let them persevere so that they may come back to God.
Wakapelekewa mtu mwenye upendo, ajuaye kuchukuliana na wanyonge, asiyechoka haraka.
One with love was taken to them, who knows how to bear with the weak, who doesn't get tired easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye lugha ya kujenga.
One with a language to edify.
Akaambiwa uende huko
He was told, go there
katulize hiyo kanisa.
And settle them down.
Uregeshe mioyo hiyo ya watu.
Restore their hearts.
Akaenda huko.
He went there.
Leo ukienda kuna kanisa kubwa.
Today there's a very big church there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukienda wataka pale pameiva tayari.
You only want a ready place.
Vimeiva, vilipikwa na nani?
For it to be ready, who prepared?
Vya kuiva tayari vimesongwa na nani?
Those that are ready, who prepared now?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnayoona hiyo Kiangwa hiyo.
That's why you see Kiangwa now.
Kila mmoja anatamani kwenda huko.
Everyone desires to go there.
Lakini hiyo mieleka iliyoko huko kwanza.
But the battles that were there at first.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu nasa anatufariji leo
That's why God is comforting us today, getting me out of the muddy house.
kunitoa matopeni, leo niko kwa simiti.
Today I'm on the cemented house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanifariji.
God comforted me.
Wewe unasema mimi hapana.
You say, not for me.
Wataka tayari upitie mahali pakavu pasipo na matope.
You want already to go through a very dry place without any mud.
Anasema wasafirio wajapokuwa wajinga, lakini wanasafiri, wanapita katika njia ya ujinga hii,
He says, those traveling, though they look foolish, but they are traveling. They are going through the way of foolishness.
yafanana kama wajinga, lakini njia ya utakatifu.
It sounds they are foolish, but it's the way of holiness.
Ni wajinga katika ya dunia hii, lakini ni werevu kwa ya Mungu.
They are fools about the world, but wise about godliness. They'll never perish.
Hawatapotea. Kesho utaona wana baraka zile na amani ile, utawakuta pale kwa matope tena.
Tomorrow you see them with those blessings and that peace. You'll never find them in the mud place.
Mungu wao mwanzilishi anainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu wa dunia.
God of the founder is raising the weak from the dust and making them sit with the princess.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi tutalaza damu.
So you say a person like me and a man like me and one like me, I'll never be.
Wengine walikuja hapa na msemo, usilaze damu wana.
Some came here with our say, don't be lazy, man.
Usilaze damu.
Don't be lazy and sleepy.
Sijui walikuwa wanafanya mambo gani haya.
I don't know what were they doing.
Wengine hawako, maana hawakutaka kulaza damu.
Some are not there because they never wanted to be lazy.
Lakini wengine wakubali kuwa wajinga kulaza damu, wako mpaka kesho.
But some agreed to be fools, being lazy. They are present even tomorrow.
Amen.
Amen.
Ndio wewe na mimi tuendelee kukubali kuwa wajinga, tusafiri katika njia hiyo, haleluya, ya utakatifu, ya kupendana, ya kuhesabiana bora, ya kukataa anasa za dunia hii.
It's you and I today. Let's move on agreeing to be fools and traveling this way. Hallelujah. Of holiness and loving each other and esteeming each other better and forsaking the pleasure of the world.
Ujapoonekana wajinga kwa ya dunia, lakini utafute kuwa na hekima kwa ya Mungu.
Though you look fools about the world, but be wise about godliness.
Shetani yule wa masikini, yule wa njaa mijini, yule wa vita manyumbani, atawekwa chini ya miguu, na aliye chini ya miguu yako akiinuka unamkanyaga atakushinda, lakini aliye huku juu ya kichwa huku, haleluya, atakuweza.
The devil of poverty, of hunger in the homes, of battles at home, will be trodden under the feet. And one under your feet when he comes up, you say, but one upon your head, hallelujah, will disable you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo nayo tuyachukue pia, tunaita kukumbushana, si ndio?
We should take that one too. We call it reminding each other.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, barua ziko hapa, matatizo mengi mengi yako hapa, na pale napo kuna matatizo mengi na haja nyingi ziko pale ndani ya barua.
So whenever you go for prayers, the prayer requests are here. So many complications written. In the box too, so many complications. And so many desires in the letters.
Tuwaombeeni Mungu wa mwanzilishi, kwa vile wamemkimbilia yeye, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
Let's pray for them, God of the founder. Now that they've refuge to him, God to fulfill their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao na awaponye haja za mioyo yao, awatimizie ilivyo haja za mioyo yao na awaponye ilivyo haja za mioyo yao na kuwapa haja za mioyo yao, maana wamethamini Mungu, wamemkimbilia yeye, na Mungu wetu anasema kila amkimbilia yeye rehema atapata.
God to fulfill for them their heart desires and heal them all their heart desires and fulfill for them all their heart desires and heal them what is their heart desire and giving them their heart desires. Because they've treasured God. They've worshipped to him. And our God says, whoever goes to him, he'll get the mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, hatupasi kumshukuru Mungu leo?
And now, don't we ought to thank God today?
Tuliomba mvua ikafanana kama haitanyesha,
We prayed for rain. It sounded like it will never fall down.
lakini Mungu anasema popote msalipo na kuomba, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
But God says, whenever you supplicate and pray, believe you've received, and they shall be yours.
Haya, ametupa mvua.
Now he has given us rain.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine tayari alisema haya, waliomba, mbona bado jua?
One said, One said they prayed now.
Mimi nilikuwa kila siku napiga magoti namwambia Mungu asante kwa mvua.
I used to kneel every day and say, thank you, God, for the rain.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa mvua.
Thank God, Father, for the rain.
Mvua ya chakula.
The rain for food.
Asante kwa mvua ya chakula.
Thank you for the rain of food.
Asante kwa mvua ya chakula.
Thank you for the rain of food.
Pastor Moro akapiga simu juzi, si alikuwa hapa wiki hiyo tunaomba, na akasema Murang'a na huko Ukambani ni shida tupu.
Pastor Moro called the other day. He was here when we were praying. He said it's very dry up there.
Anasema ilinyesha nyingi huko.
He said it rained very heavily there.
Nyingi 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 nyingi.
A lot of rain.
Kwa hivyo hiyo inatudhihirishia Mungu wetu hajatuacha, yuko pamoja nasi, anatusikia tuombapo.
Now, that shows our God has not forsaken us, together with us. He's hearing whenever we pray.
Tusilegee, ijapoonekana nje tunachakaa, lakini utu wa ndani hauchakai.
Let's not be lazy. Though we sound physically to be worn out, but the old man will never grow old in our God.
Imani kwa Mungu wetu, tukanyage njia ya utakatifu, kupendana, kumtumikia kwa moyo, kwa furaha.
Let's step the way of holiness and loving each other, serving Him heartedly with joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tutapotea.
He says we'll never end to perdition.
Tunamwambia Bwana asante kwa mvua ya chakula.
We tell him, God, thank you for the rain.
Kwa asikia huzuni sana.
I was so sorrowful.
Njaa hii watu wataenda wapi?
All this hunger, where will people go?
Ukitembea hii ngama yetu hii hapa katikati, watu wamepanda mahindi na karibia.
When you walk away, people planted maize.
Mungu samehe.
God forgive.
Najua tumefanya machukizo mengi, lakini ni watu wako Bwana.
I know we've abominated you, but we are your people, God.
Watakula nini?
What will they eat?
Najua maovu yako mengi Bwana.
We know there are so many iniquities.
Hata hivi mahindi hayo wakivuna wanapeleka makaburini na kuoa mke wa pili, lakini ni watu wako.
Right now, should they harvest? They are taking the graves and marrying the second wife, but they are yours.
Tupe mvua ya chakula angalau wapate chakula na uwaokoe Bwana Mungu wangu.
Give us rain for food at least. They get the food and you save them, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenyewe ametimiza imani tuliyokuwa nayo, aliyosema mkiomba lolote kwa jina langu, aminini kwamba mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
And God himself has fulfilled the faith we had, who said, whenever you ask anything in my name, believe you've received, and they shall be yours.
Tutamshukuru Mungu, tumwambie asante.
We thank God and say thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga magoti, tunaanza kumshukuru Mungu, asante kwa mvua ya chakula.
Kneel down. We first of all thank you, God, for the rain of food.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu wetu atuokoe na kila lisilofaa.
And again, our God, to save us from all that's good.
Atuokoe na kila lisilofaa.
To save us from all that's not good.
Atuokoe na kila lisilofaa.
To save us from all not good.
Atuokoe na kila lisilofaa katika kanisa lake, katika taifa zote duniani.
And save us from all not good. In his church, in all the kingdoms on earth,
Bwana atuponye na kila jambo lisilo la kufaa,
the Lord to save us from all not good.
kila lisilofaa.
All not good.
Kuna mengi tunaona Mungu akituokoa nayo,
There are so many things God is saving us from.
yako mengi mengi tu.
There are so many things.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, tunauona wokovu wake.
Indeed, we are seeing his salvation.
Ombi hili tuliachiwa na baba mwenda zake mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
This prayer was left to us
Mzungu, na hatutaliacha.
by our father, the late Emmanuel K. Mzungu. We'll never forsake it.
Mungu atuokoe hata kwa uchaguzi ujao, kila jambo lisilofaa kwa uchaguzi huo, lisilo la amani, Bwana atuokoe nayo, akatupe uchaguzi wa amani.
God to save us. Even in the elections, all not good. In that election that doesn't bring peace, the Lord to save us from it and give us peaceful elections.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuokoe na kila lisilo la kufaa katika chaguzi hizo.
And save us from all not good in those elections.
Bwana atupe uchaguzi wa amani, atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
The Lord to give us peaceful elections and save us from all not good.
Hilo tuliombeni kwa nguvu zote, na katika kanisa lake kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nayo katika taifa zote duniani.
We should pray for that intensively. In his church, all not good, God to save us from it. In all the nations on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu asamehe kanisa lake.
And again, God forgive his church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila aliyefika mahali akajiona kustahili, leo neema haifanyi kazi ndani mwake.
Anyone who got to a point and felt he deserves, that's why the grace no longer works in him.
Bwana aturegeshee toba ya unyenyekevu, toba ya unyenyekevu.
The Lord to restore in us the repentance of humility, the repentance of humility.
Haleluya. Maana Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu kama yule mtoza ushuru.
Hallelujah. Because God works with the humble, like the publican.
Mimi ni nani?
Who am I?
Bwana nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, uniwie radhi.
Lord, forgive me. I'm a sinner. Have mercy upon me.
Haleluya.
Hallelujah.
Toba hiyo Mungu airegeshe moyoni kwa kila alimkiria Yesu kuwa ni Bwana, ili neema ya Mungu ile iliyodhihirika kwetu ikaturudie imani na amani.
That repentance, God to restore in the hearts of those who confess Jesus to be the Lord. So that the grace of God that was confirmed to us to come back to us and peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu wa mwanzilishi, neema yake ikarudi kwa kanisa lake.
Our God of the founder, his grace will come back to his church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
So I ask you, in the name of Jesus our Savior, we kneel down and pray to our God.
Naona lako pitie hapo ndani.
You have your own too, including the prayer.
Kwanza tunaanza kumshukuru Mungu kwa kutupa mvua ya chakula, alafu tunaombea hayo mengine.
First of all, we thank God for giving us rain. Then we pray for the rest.
Asante.
Thank you.
Amen.
Amen.
Nimefurahi sana mchana wa leo
We're so glad this afternoon
kuona baba
seeing our father here,
Pastor Charles, Mungu amemtia nguvu, amefika.
Pastor Charles Mwanongo.
Amen.
Amen.
Mungu amemponya,
God has healed him.
ametiwa nguvu kufika kuwa pamoja nasi.
He has been strengthened to be together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
waomba tusimame
I ask you to stand up.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one brother to close the service with a word of prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema, kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, unayependa kanisa lako. Ndiposa Baba, tangu jana unalia Bwana kwa ajili yetu Baba. Umetuona Baba tuwerevu zaidi, ndio maana hatupati mema yetu Bwana, lakini ukatufundisha Baba tukaweze kuwa wajinga kwa ajili ya neno lako, ili tukaweze kupata haja za mioyo yetu. Baba, nakushukuru kwa sababu tangu jana unatuelimisha ili tukaweze kufunguka katika njia zetu. Tazama, tumeanza pamoja nawe, hivi sasa tumefika kikomo, tunaenda kufumukana. Baba, ninakuomba ukaweze Bwana kwenda kufungua kufinika nyumba ya mwanzilishi wako na damu yako ya thamani, ukafinike nyumba ya mtumishi wako na watumishi wako wote, ukaweze kufinika nyumba zao na kutia amani na furaha katika nyumba hizo. Sante Bwana Yesu kwa kuanza pamoja nasi. Hivi sasa tunaenda kufumukana. Baba, kawe nasi tukiendelea kutafakari hili neno ambalo umekuwa nasi kutoka jana. Sante Baba kutenda. Sante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante Baba, nakushukuru.
Sante Bwana Yesu. Sante.
Amen. Mungu wetu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.
Niwape njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana asema hivi.